What's up, everybody? Ogadi Top, Ogadi Top is in the building. That's what's up. So I've seen the Kindiki video, the Kindiki speech of Kindiki asking ati ye ukimwangalia hivi anakaa mtu ana base. Okay, first of all, Kindiki, that's very funny. Yeah, it shows that you are a good sport. Yeah, that's what I would say. Like, you didn't take the joke personal. Okay? So Kindiki, good stuff on that side. That is very good. Actually, Grao imekubali hiyo response yako, which is good.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna amejitokeza for the first time na kureact kwa statements ambazo Deputy President Kithure Kindiki aliweza kusema kwamba eti watu wanasema ye hana base, ili hali ye mwenyewe anajua ako na base. Na cha kushangaza ni kwamba alikuwa akiyasema haya akitumia the same same voice ambayo watu walikuwa wakimuattack nayo, na ikaweza kupelekea Oga Obinna kusema kwamba it was just a joke, na akasema kwamba kama Kithure Kindiki anasema kwamba yeye ako na base, angefaa kuwajibu na ile base ambayo ameificha pale, angeanza kusema kwamba people do say I don't have base, si ati kuongea kwa sauti yake ya kawaida.
Now sasa wacha pia mimi niongeze joke ingine juu ya hiyo Kindiki, okay? This is a joke. Mheshimiwa Kindiki, mtu akiwa na base haumuoni, okay? Hauwezi ona msee hivi useme huyu ako na base. Yeah, you don't see them. You hear them. You hear them when they talk, all right? When they talk, that's when you hear them and you hear that they got a base, okay? So you cannot say, ukiniangalia hivi mimi nakaa kama mtu ana base. Ukiniangalia. Hawezi angaliwa wajue uko na base. Lazima akusikie. Sasa hapo ungetoa hii speech tena. Sasa mimi naona uipige tena, alafu sasa useme sasa hiyo base hiyo uko na umeficha because it's there but it's private. So make it public. So sema mkinicheki hivi mimi nakaa ni kazi na base. Unacheki. But all in all, that was funny. That was funny, man. Me, I'm liking the fights these politicians are having. I'm loving it. Kutokea side ya Murima, kukamuku side, I'm loving what you guys are having. What is going on? I love it. You guys go and watch the episode I did with Wakili Willis Otieno, and it's very interesting about the election term. Nini nimeona kwa TikTok imesonga, watu wana argue like wa Kenya mpaka unapatia facts, lakini bado msee ako na reasoning yake, but it's fine. Go and watch it. All right, go and check it out. And finally, Wakenya na timing. We released a post a month ago, I think, and we said I'm having a show on the 7th of June. Chukua ticket. I told the guys, take a ticket before it's too late. Oh. Right now, every celebrity is calling me, oh bro, oh, umefunga kazi ya buy, nilikuwa na buy napanga kubuy next week. Oh bro, tufanye nini? Oh bro, sijui nisaidie na ticket ya free, sijui nikuje. I'm like, hey my guy. We spoke about this thing for a while, and all this time we were speaking about it, you were just ignoring it. Ulikuwa umenyamaza tu. We unasikia tu tunasema ticket zinaisha, we umekaa tu. So saa hizi ndo unataka ticket. Ah, we wacha bwana, kuna ticket, ticket zimeisha. We wacha tu usikam. Yeah, we wacha tu usikam. Don't come. It's okay. If you didn't buy your ticket na ticket zimeisha, so mimi nifanye? So what am I supposed to do? Ati we ongeza tu ticket, watu wakuja wafinyane. As it is, tumeshapita capacity first of all. Yeah, so wewe wacha tu, utakam kwa next, utabuy link ya kustream, eh? Utaiwatch. So for all the celebrities who didn't buy the tickets waiting for a free ticket, ama the ones who waited to buy later, poleni, zimeisha. I'll see you on the next one.